Na katika kaunti ya Kericho, wafanyikazi wa kuchuma majani chai huko Kaproret, eneo bunge la Konoin katika mpaka wa kaunti za Kericho na Bomet, wamechoma visehemu vya mashamba ya majani chai wakilalamikia kutolipwa nyongeza asilimia 30 iliyoagizwa mwajiri wao kuwalipa. Wafanyikazi hao wapatao 15,000 wanadai licha ya uamuzi wa nyongeza ya mshahara kutoka kwa mahakama, mwajiri wao amekataa kabisa kuwapa nyongeza hiyo. Aidha, hatua ya kuchoma mashamba ya majani chai imekosolewa na naibu kamishna wa Kericho Magharibi.
Hatutaki nyenyenye, hatutaki vitisho, tunataka pesa.
Kampuni ya Unilever ikiongozwa na Nicholas kunidhulumu, ilinifungia nyumba. Mtoto alitoka shule akuja akapata amefungiwa nyumba. Picha yenyewe tumetoa. Mtoto alikuwa amekaa kwa mlango, amenyeshewa, akakaa kwa mvua, akalala siku 3 nje bila chakula, bila maji, bila mavazi.
Matajiri hao wameamua kutumia njia mbadala ya kuajiri militia groups, watu kutoka from the community around wanaajiri kazi kwa kinyume na sheria, wakiambia wafanyakazi hao wakuja na silaha, wengine watembee na visu, wengine watembee na panga, wengine wanatembea na nyundo.
Na mtazamaji, ni hilo swala la wafanyikazi wa kuchuma majani chai katika kaunti ya Kericho, ambako kwa sasa tunaungana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho atueleze mengi zaidi. Martin, kumekuwa na tatizo kati ya hawa wafanyikazi wa kuchuma majani chai na waajiri wao, na hasa katika hii kaunti ya Kericho. Je, ni nini tatizo hasa?
Naam, asante sana Nick Wambua na kupata kwa njia iliyo sawa kabisa. Naam, ningependa kufahamisha kwamba katika kaunti ya Kericho pamoja na kaunti ya Bomet kuna wakulima na wafanyikazi ambao wanaweza kutumikia, ambao wanatumikia kampuni ya Unilever katika kaunti ya Kericho, ambapo zaidi ya wakulima au wafanyikazi zaidi ya 70,000 ambao wanatumikia kampuni ya Unilever waliweza kwenda kwenye mgomo. Na wakati huo ni kwamba tuliweza hapo awali kuzungumza naye Dickson Sang ambaye ni mwenyekiti wa shirika la wafanyikazi ambao wanafanya katika kampuni za majani chai katika kaunti ya Kericho, ambapo aliendelea kuniambia kwamba mgomo bado unaendelea, kwamba wakulima hao wanataka nyongeza ya mishahara kama walivyopatiwa katika mahakama ya wafanyikazi humu nchini, kuwa wangepaswa kuongeza kwa asilimia 30. Naam, wafanyikazi hao pia wamekuwa wakiendeleza mgomo huku wakiendelea kuchoma mali za makampuni hayo kama kuni ambazo zinaweza kutumia na makampuni hizi kuwasha faktori ambazo zinashaga majani chai katika sehemu hizo. Kumbuka kwenye kaunti ya Kericho kuna baadhi ya makampuni ya majani chai ambayo iliweza kuandika wafanyikazi wengi ya kuchuna chai na wanaweza tumikia mafaktori tofauti tofauti. Kumbuka pia kwenye kaunti ya Bomet maeneo ya Konoin kunayo majani chai na maeneo ya Sotik Tea. Nick Wambua.
Na labda Martin, hawa wafanyikazi kwa kuchukua hii hatua ya kuchoma haya mashamba hawakuona kwamba wanazidisha hali, na hasa ikizingatiwa kwamba hawajalipwa, lakini hapa mwajiri anaweza amua kwenda mahakamani na hata labda hawafanyikazi kujipata taabani zaidi. Sauti yao ni ipi kuhusiana na hili?
Naam, Nick, hapo awali niliweza kuzungumza naye Dickson Sang ambaye ni mwenyekiti wa vyama cha wafanyikazi hapa mjini Kericho, na alisema kwamba huenda kampuni hizo zilitaka kuanza vita dhidi ya wafanyikazi, ndiposa ikaanza kuzua ramsha kati ya wafanyikazi hao na watu ambao waliweza kuletwa na kampuni hizo ili